Karibu kusikiliza Stori na Mangala TV. Hiki ni kipindi maalum kabisa cha simulizi na stori mbalimbali na mikasa ya maisha. Leo tuko na mwanadada ambaye amekuja kutueleza nini ambaye yeye kilimsibu mpaka kuamua kututafuta sisi. Karibu.
Asante.
Watanzania wanahitaji kukusikia, uwaeleze kile ambacho wewe kiliwahi kukutokea katika maisha yako na mpaka leo ukaamua uje kushare na sisi Mangala TV.
Ni historia ndefu sana. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu. Na sijatarajia kama siku moja kinaweza kikanitokea. Sio cha kutisha, ila wanasemaga mbuzi wa maskini hazai. Na hata akizaa atazaa dume tu. Ndio ilivyonitokea mimi. Mimi nilikuwa naishi na mume wangu. Pika pakua nyumba moja. Tena ni mume wangu kabisa wa ndoa. Na alikuwa anafanya tu biashara ndogo ndogo, na mimi pia ni mama ntilie, kwa hiyo asubuhi kila mtu anatoka na zake, tunakutana jioni. Ikaenda ikafikia kama miezi miwili hivi. Hasa siku moja wakati nimerudi nyumbani usiku, kabla sijafanya chochote, naingia tu ndani nikakutana na mfuko.
Okay, hapo hapo naingia tu ndani nikakutana na mfuko. Hii ni story ambayo dada yetu anaielezea, ni story ya kweli ambayo imemtokea kwenye maisha yake. Kama bado hujasubscribe Mangala TV basi unachelewa. Ehe, umetuambia ulipoingia ndani ukakutana na mfuko. Tuendelee kwenye mfuko, ikawaje?
Sasa ule mfuko nikawa nauangalia kwa sababu na unanishangaza. Kwanza ni mgeni nyumbani kwangu. Alafu nilikuwa sijui nani ameuleta. Hapo mume wangu alikuwa hajarudi bado. Sasa nikiwa na discuss vile kidogo, mume wangu akaingia kutoka kazini. Alivyoingia nikamuuliza, "Samahani, huu mfuko ni wa nani?" Akanambia, "Achana nao, nitakwambia, subiri kwanza." Basi alivyoniambia vile akanitoa hofu, kwa kuwa namuamini na yeye ananiamini, kwa hiyo sikuwa na mashaka naye. Nikauacha nikaendelea kufanya shughuli zangu nyingine. Asubuhi nimeamka nikaenda zangu kibaruani na yeye akaenda kibaruani. Lakini ile hali ikawa inanisumbua, nataka kujua kwenye huo mfuko kuna nini? Sikumuuliza. Sasa siku hiyo majira ya mchana, maana Jumanne huwaga napumzika. Nimemaliza shughuli zangu, nikasema hebu ngoja niuangalie huu mfuko una kitu gani. Kabla sijausogelea ule mfuko, nataka niushike hivi, mume wangu akaingia kwa ghafla, akanambia acha. Nikamuuliza kwani una nini? Wewe umeniambia huna shida yoyote. Sasa kwa nini unanikataza nisiushike? Na ukizingatia humu ndani tunaishi mimi na wewe watu wawili. Acha niangalie nione ndani kuna nini. Akanambia wewe achana nao mfuko. Kiukweli nilijaribu kumsumbua ili nijue ndani kuna kitu gani. Lakini mwisho wa siku tulifikia tu hatua ya kugombana na sikufanikiwa kujua ndani kuna kitu gani. Basi mimi nikapotezea, nikaendelea na shughuli zangu nyingine, lakini moyoni bado na dukuduku na ile hali ya kutaka kujua kwenye mfuko kuna kitu gani.
Kwa mume wako alikukataza kabisa usidili na huo mfuko, huku ukiwa wewe una kiu ya kuhitaji kujua ndani kwenye mfuko kuna nini. Ehe, baada ya hapo hali ikaweje?
Sasa nikawa nimekaa na tafakari, nikamshirikishe mtu mwingine? Hapana. Je, kama kitu cha hatari, si nitakuwa nimemfunga mume wangu au nimemsababishia matatizo yeye pamoja na mimi? Nikaachana naye. Sasa siku moja akaniaga kwamba anasafiri. Ila akaniambia kuna sehemu nimeweka mzigo wangu, naomba usiushike mpaka nitakaporudi. Sasa mimi nikaa najiuliza, huu mzigo aliouweka sehemu hii una shida gani? Nikamuuliza, ule mfuko au kuna mzigo mwingine? Akaniambia kwamba sio mfuko, ila nimeweka mzigo, naomba usifungue na usiangalie mpaka nitakaporudi. Nikamwambia lakini mimi unanitisha na unaniacha katika hali ya utata kidogo, nahitaji kujua kuna nini. Hicho kitu ulichoniambia ni cha usalama?
Kipindi hicho mume wako tayari yeye ameshasafiri, wewe ndio anakwambia hayo maagizo.
Hapo ndo anajiandaa kuondoka. Ndo ananiambia hivyo kwamba sehemu fulani anaweka mzigo wake nisishike wala kufungua mpaka yeye atakaporudi. Basi mimi sikumjaji, nikamwambia sawa. Kweli asubuhi yake akasafiri, mimi nikawa naendelea na mishemishe zangu. Sasa siku moja akaja mtoto wa mamangu mdogo kunitembelea. Alipofika pale nyumbani, mimi nikampa funguo. Nikamwambia nenda, kwa sababu mimi nilikuwepo kibaruani kwangu. Nikamwambia nenda kafanya usafi, alafu pia nikamuelekeza vitu vya kupika viko wapi. Amepika, amemaliza, baadaye akaniambia mama mdogo, mimi nataka nije huko. Nikamwambia hamna shida, kama ushamaliza shughuli za hapo nyumbani njoo. Akaja. Alipokuja lakini akawa kama mtu mwenye kitu hivi. Nikamuuliza, wewe uko sawa? Akanambia yeye niko sawa. Nikamwambia hapana, mimi nakujua vizuri. Naomba niambie una kitu gani? Mbona kama vile una kitu ambacho unataka kusema lakini unaogopa? Akanambia mama mdogo, nitakwambia. Akanambia ah, hebu niambie sasa hivi, unajua unaniweka roho juu. Akanambia hamna mama mdogo, ni kitu tu cha kawaida. Wewe ukimaliza tukifika nyumbani mimi nitakwambia. Nikamwambia haya sawa, hamna shida. Mazali namwamini, sikumwekea maanani hivyo. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi pale mpaka muda wa kufunga ofisi yangu ulipofika. Nikafunga ofisi tukatangulizana mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani akaniambia mama mdogo, kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Okay, tutaendelea. Mama mdogo, kuna kitu nataka nikuulize. Mtazamaji, hii ni Mangala TV. Sisi tunakuandalia simulizi na stori mbalimbali za maisha. Dada yetu anazidi kutueleza mkasa ambaye yeye umemkuta. Hiyo ni stori ya kweli kabisa ambayo sisi anatuelezea. Watanzania wanahitaji sasa kuelewa baada ya pale anakwambia anataka akuulize. Alikuuliza kitu gani?
Akaniulizaje? Kwani mama mdogo, baba mdogo anafanya biashara gani? Lile swali lilikuwa la utata kidogo. Mimi nikamuuliza, kwani biashara yake hujui? Si mara nyingi unakuja hapa? Ni mfanya biashara tu wa kawaida, kwa sababu yeye ana kazi maalum. Kwenye ujenzi yupo, kwenye kupiga debe yupo, yani anajichanganya kila sehemu. Akaniambia ah, lakini sasa mbona kuna kitu nimekiona humu ndani cha ajabu na kama cha hatari hivi? Kidogo pale moyo wangu ukashtuka. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia mama mdogo, nyumba yako mwenyewe unashindwa kukiona kitu kilichokuwa ndani mwako? Nikamwambia hebu niambie ni kitu gani umekiona, mbona unanitisha? Kama kitu cha ajabu basi tusilale humu ndani. Akaniambia hapana, sio cha kung'ata wala cha kumwathiri binadamu, ila kuna jambo kubwa.
Bwana, leo natamani tuishie hapa. Hii ni part 1 ya stori yetu, dada aliyeishi chumba kimoja na milioni 500 bila yeye mwenyewe kujua. Kama utapenda stori hii, unaweza dondosha komenti yako hapo chini. Sisi tutaleta mwendelezo ama part 2. Mimi niseme asante na sign out.